Waandishi wa habari msiwe wanafiki, naomba mzoom nembo hii jamani. Hasa kwa wale wanaouza viatu, tukikushika na hii nembo ujue ni hujumu uchumi tayari Aristote.
Asante sana Aristote, ngoja nimrudishie mic mkurugenzi.
Tunasema tutahakikisha Suti Bega inazidi kuwa juu, kwa hiyo hicho ni kiatu chetu, lakini ngoja nimpe nafasi ndugu yangu Baba Levo naye azungumze kuhusu na kiatu chetu au brand zetu za Suti Bega.
Kwanza kabisa nikupongeze Suti Bega kwa hichi ambacho umekifanya, ni kitu kikubwa sana kupata brand ya kijana wa Kitanzania yenye quality hii. Tumezoea watu wengine wana brandi zao, lakini quality ndo tatizo. Umeelewa vizuri? Quality ndo tatizo. Kuna mtu anakuwa na brand yake, lakini akikuuzia kama ni jeans, akikuuzia ukipanda pikipiki inachanika. Lakini this time tunaona kiatu ambacho kiko kwenye level ya kimataifa kabisa. So hongera kwa hichi, na nikuhakikishia 100%. Sisi na wewe tunatembea kama ndugu. Jana uliniambia maneno makali sana lakini mazuri. Kaniambia Baba Levo, mimi, wewe, Aristote, Juma, hatutaki kusikia neno linaitwa chawa. Sisi ni familia, sisi ni ndugu. La kwangu la kwenu, la kwenu la kwangu. Na hilo neno lako nimebeba moja kwa moja. Kwa sisi na ndugu yetu Chidi au Suti Bega Company, sisi ni familia, sisi ni ndugu, au sio bwana Juma? Au unautaka uchawa?
Uchawa hapana.
Kwa sisi ni familia. Asante sana.
Ndo nishasema kwamba familia ni kubwa na familia lazima tujuane, wakiwepo ndugu zangu kina David Sportwear, heshima kwako Fabulous, Johnny Joya Time to Shine na wengine wote ambao wamekusanyika Luda, karibuni sana, asanteni kwa sapoti na asanteni kwa kujitolea. Tumeshasema sisi ni familia, hatuhitaji uchawa na kila mmoja wa familia yangu lazima afaidike. Hilo ndo neno langu kubwa. Kwa mtegemee safari za Dubai zitakuwa nyingi. Ameanza Juma Lokole, wanafata wengine ambao ni kaka zangu. Tukiwa na sisi au mkiwa na mimi sio chawa, ni familia ya Suti Bega Company Limited. Juma, hebu malizia maneno mawili matatu kidogo.
Nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza Chidi, ni kijana mdogo, unajituma, una njaa. Yaani nikisema una njaa namaanisha kwa sababu toka tupo safari nilikuwa naona kiu yako, ulikuwa unatamani kujua vile ambavyo watu wanafanya duniani. Kwa nini yule kaweza, mimi nisiweze? Mimi ni nani? Chidi, umetuletea viatu. Tanzania jua kali ndugu yangu, jua kali. Hii mokoto Wakongo wanaita morato. Hii morato ni ya kufuta, ukipuliza tu hapa vumbi lote kushnei. Umetuletea brandi nzuri yenye jina lako. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ayo mema, Mwenyezi Mungu akujalie uzidi kuleta vitu vizuri zaidi ya hivi. Najua njaa yako. Ulianza kuuza mkorogo wewe kijana. Hawajui waandishi wa habari. Una njaa wewe. Hongera Chidi, sina maneno mengi.
Suti Bega na familia yake nadhani wameongea maneno mengi sana. Jamani wote mlioalikwa kwa Suti Bega, nyinyi ni familia yangu na nasamini mchango wenu. Shout out kwa Johnny Joya Time to Shine, shout out kwa Fabulous, kwa Luda. Lakini pia nimkaribishe ndugu yangu Kitenge. Msisahau tumesema kuna surprise ambayo inakuja. Nadhani ndugu zangu wanaijua zaidi. Kitenge, ongea kidogo kakaangu, maanake umekuwa ukinisupport kwenye suti sana.
Ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Nimekuwa nikivaa suti zangu zote mnazoziona zile kutoka hapa Suti Bega. Hakika kwa sisi wajivuni, watu ambao tunapenda mavazi, mimi nilipokuja tu hapa aliponitengenezea suti ya kwanza nikamwambia bwana, wewe unajua labda mimi suti zangu zote nakuwa natoka hapa. Sasa mmeona nipiga kaunda hii hapa imekaa kweli kweli, na leo tutakuwa tunatangaza pia jambo kubwa. Mimi rasmi nitakuwa balozi wa Suti Bega. Tuna saini deal hapa kubwa na tuipeleka hii kimataifa. Mimi nimekuwa nikisafiri duniani kote na Huko kote ninapokwenda tuhakikisha hata mzigo unafika huko Suti Bega, Marekani, Ulaya na kwingineko, mzigo utaenda, sio tu hapa, mpaka huko. Hakuna kuvaa vaa sio za kina nani, wakati tuna watu wa nyumbani huko wanatengeneza vitu vile vile. Kwa nini uvae sijui Louis nini sijui wakati yupo hapa Suti Bega Chidi. Kwa hiyo bwana, leo tutasaini hapa makubaliano rasmi ya kupeleka mambo haya ya kimataifa. Asante sana.
Nadhani mtajifunza kitu kimoja kwenye mambo ya kusaini deal. Wamekuwa kuna baadhi ya watu wanatangaza leo nimesaini deal hili, leo nimesaini deal hili. Mbona hawatangazi hivyo vitu vyao wanavyosainigi? Au sio bwana? Mwijaku alisaini madili kibao. Mbona hatuone anatangaza? Hata Ichibaba alisaini dili zake kama ni balozi wa nini. Mbona hambrand hivyo vitu? Si tukisaini dili tunasaini dili kweli. Umeona bwana, that's why umeona Baba Levo piga bete nasimama nayo inakwenda. Au sio bwana? That is. Kwa hiyo mtu asilete mboyoyo kwamba nimesaini dili bla bla, wamenipa gari, alafu mwisho wa siku gari halionekani, hakuna chochote. Hii ni familia. Kwa hiyo Kitenge kama familia na sisi kama wanafamilia tunampa brand yetu yeye kuwa brand ambassador, au sio bwana, kuhakikisha anaitangaza kuipeleka mbele, au sio bwana, Suti Bega Shoes, au sio bwana? Kwa hiyo tuacheni fake deal, tuache fake deal. Afu Aristotle inabidi wewe unawaambia vijana waache fake deal, au sio bwana? Asante.
Jamani, kabla tujasaini mkataba wa kuwa balozi official, nadhani Baba Levo anaweza akachungulia akaona pesa ambayo imewekwa humo ndani.
Mimi tena.
Akaona pesa ambayo imewekwa humo ndani. Hatutangazi maneno mengi, tunafanya kazi. Hicho ndio kitu kikubwa. Hatupendi kiki, tunapenda biashara na kukuzana zaidi, ndio kitu kikubwa. Baba Levo, nadhani umeona pesa ambayo yuko humo. Kitenge mnamjua kwenye radio tu kutangaza ni hela nyingi. Kwa hiyo kwa Suti Bega amejilia mambo mengi zaidi. Lakini kabla hatujamsainisha kakaangu Aristotle, narudi tena kwako. Umesimama na mimi sana, umenipigania sana, sisemi sana, harusini kwako tutaongea zaidi, tutaonyesha umwamba. Kwa hiyo umwamba unakuja, sisi ni familia, lazima Aristotle siku hiyo, najua kidogo mambo yameendaenda umri, lakini bado ngozi yake iko vizuri, kwa mambo yatakuja mazuri zaidi.
Umeamua kunibomoa, si ndio? Kwa hiyo nataka kusema kilomita zimesoma. Kwa hiyo sina mengi sana kwa sababu vitu vya msingi vyote vishazungumza kaka zangu. Na Chidi, mimi nakupongeza kwa balozi uliompata, hujabugi, uko sehemu sahihi, kwa sababu ukimwona Kitenge hapo kawa balozi ujue katafakari vitu vingi, na nilivyomwona tu nikajua hapa Chidi kaumia, hela imetoka, na akichukua hela anafanya kazi kweli kweli, lazima hakikishe bidhaa inafika mbali kama alivyosema yeye. Anaga mkataba feki, wale sijui tumesaini deal mara sijui imeenda imerudi, kesho kesho kutwa hola.
Hawana deal, hawana
Basi sawa jamani, Suti Bega anasema kuna kauli ameongea hapa, anasema hahitaji chawa, anataka tuwe wanafamilia. Sijajua amejipanga vipi na marafiki zake kuwainua kama ilivyoinuka yeye. Asiseme tu usihitaji chawa, anataka tuwe wanafamilia, mnufaike kupitia mimi. Chidi umejipanga? Aristotle.
Mimi sitaki Jumbo, nataka uanze kuibua mambo. Jamani, kabla sijaendelea sana, kila siku napenda kuambia vijana wenzangu tufanyeni kazi. Tufanye kazi, lakini lazima tuhakikishe tuna meki kidogo ambacho tunakipata kinakuwa kikubwa. Hata wewe unaweza, heshimu pesa ambayo unaipata, itunze, iwekee mipango, itafika pale ambapo unataka. Lakini pia naombeni jamani, mtanisame, nimpongeze binti mmoja hivi, mchumba wangu, popote alipo Mwasi Masegese, naomba asogee hapa.
We. Mama majani.
Popote alipo mama Masegese aje asogee hapa.
Kilomita 0. Zero distance.
Mama mwenye nyumba.
Mama majani, mama majani.
Mama mwenye nyumba yuko wapi?
Katekwa.
Okay. Wakati tunaendelea na majukumu mengine, wakati tunaendelea na majukumu mengine atakuja.
Ana aibu sana, sijui.
Wakati tunaendelea na majukumu mengine, nadhani sasa ni wakati wa kusaini Dili wakati wa kusaini dili letu.
Sijataka kusema kiasi cha fedha ambacho kiko ndani kwa sababu ni confidential kati ya Kitenge na Suti Bega. Mimi kama mwanafamilia nimeona, lakini mimi huwa nayaita ni mamilio. Mamilio. Hizi dili kama hizi mpaka kamoyo kamedunda. Dili kama hizi tunazitaka vijana. Kitenge umri ushakata lini? Mwambwamwe. Sasa olo ni olo ni mamilio, au sio bwana? Mimi nakupongeza sana Kitenge kwa sababu naamini kiasi hichi cha fedha na nguvu ulionayo kwenye jamii pamoja na mvuto wako katika umma uliokuzunguka katika nchi yetu na nje ya nchi ni kubwa, so unastahili kupata kiasi hichi cha fedha na tunategemea kuona mwendelezo mwingine.